Moja kati ya taarifa za kusikitisha usiku wa leo ni pamoja na kutangazwa kwa kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Muda mfupi uliopita, makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ametangaza kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli baada ya kuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa matatizo ya moyo. Kulikuwa kuna maswali katika siku kadhaa zilizopita kwamba rais mbona haonekani hadharani, na wengi walikuwa wamemzushia ugonjwa na hatimaye baadhi ya watu walikuwa wamekamatwa kutokana na sakata hilo. Sasa leo Mama Samia Suluhu kwa masikitiko makubwa ametangaza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais John Joseph Magufuli, chanzo kikiwa kinadaiwa kwamba ni matatizo ya moyo. Yote kwa wote wa Tanzania tunazidi kumwombea kwa Mungu ampe pumziko la milele, na tunazidi kuomboleza sana kwa sababu katika uongozi wake Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni mtu ambaye amekuwa akifanya mambo mengi sana. Amefanya mambo mengi katika uongozi wake. Katika miaka mitano iliyopita ya uongozi wake amefanya vitu kibao sana mpaka kufikia hivi sasa na alikuwa akijulikana kama rais wa wanyonge. So moja ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni pamoja na ujenzi wa reli kubwa ya standard gauge, pamoja na ujenzi wa stendi kubwa ya mabasi ya Mbezi Luis na mambo mengine mengi tu ambayo aliyefanya kipindi cha uongozi wake. So ni mambo mengi ambayo tutamkumbuka nayo Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli katika kipindi chake ambacho alikuwa akiongoza. So yote kwa yote tunamuomba Mwenyezi Mungu ampatie pumziko la milele, mwanga wa milele umwangazie. Sina la ziada. Kwa taarifa zaidi endelea kusubscribe YouTube channel yetu. Asante.